Inakuwaje? Na natakiwa hili swala nimalizane nalo.
Jifute na hii kitu.
Hii swala natakiwa nimalizane nalo dokta, yaani na lose confidence kwa sababu fursa za kijeshi Makongo Kongo huko mission tunatakiwa twende.
Mm. Mm.
Unaona, sasa nitapoteza fursa nyingi japokuwa ni vitani, lakini sasa
Mm. Uongo kuna chochote.
natakiwa niruke hata pipa. Sasa dokta, na chai ile
Mm.
nilinunua kabisa, ninayo hapa, sina hii hapa.
Mm.
Nimejaribu kutumia, nimetumia mpaka nikasema mbona kama natumia na overdose. Mbona kama niko too much.
Mm. Mm.
Hiyo inakuwaje? Ndio maana ukaniona niko speed sana dokta, leo hebu nicheki, ananiambia wewe rudi, subiri, njoo tarehe 22 hivi ufuatilie. Nakumbuka siku ile ukaniambia yaani unashindwa kuchemsha chai yako. Nilijisikia vibaya sana, nikasema ah, kweli mimi nashindwa kuchemsha chai yangu mwenyewe. Nikasema ah, mbona kama napata shock.
Unajua kule kwenu kuna desturi ya kutii kwanza.
Ndio maana nikawa mimi sipendagi kubishi, ukiniambia nenda naona ah.
Lakini inanipa mashaka kidogo. Mashaka kidogo. Mi ningeomba acha fani unaofanya kazi, lakini umri wako ni umri mkubwa. Hata kama unaweza ukaambiwa amri fanya hivi na ukafanya kwa mujibu wa sekta ya kazi yako, lakini hebu fanya uchunguzi kwenye vipimo unavyopimwa. Kipimo unachopimwa kiko sawa?
Dokta, ni yani mpaka namwambia badilisha, leta kingine.
Fanya uchunguzi wa boksi la vipimo.
Ulishaniambia na sasa hivi
Sasa mi sikupimi tena, leo ndo nakupima mara ya mwisho.
dokta, acha basi kunipiga mkwara.
Kweli sio mkwara, huu ndio kweli, kwa sababu hutakiwi kufanya mchezo kwenye afya yako.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hata kama unaambiwa bwana fanya kitu fulani, fanya, lakini baadaye rudi kufanya research ya kile unachokifanya kiko sawa,
Ni kweli.
ili uondoe hofu. Kwa hiyo ile hofu inakufanya usifanye mambo yako mengine kwa amani.
Kweli, ni kweli.
Haya, chukua kipimo chako hicho.